La tatu au kesho form 2, zamu yenu kuja na maji shule.
Mm. Eh. Ndiyo kidumu. Eh?
Geroni ya lita 5 kesho sasa mambo yalikuwa mazuri enzi hizo.
Eh.
Ile geroni ya lita 5 alafu unachukua mfagio chelewa ule unadumbukiza ndani ya geroni.
Eh. Ehe.
Alafu ndio unaitumia kwa leo shule. Unaikumbuka enzi hiyo?
Ehe. Nakumbuka. Eh.
Vyoo vinahitaji maji, uongo kuongo?
Ah, ni ukweli.
Alafu kwa hiyo darasa la ngapi ile darasa, kuna darasa fulani nilikuwa naonewa sana.
Eh.
Kwa mfano kwa advance da form 5 ndio watekaji wa maji.
Form 5 watekaji wa maji, alafu kwa huku chini ni form 3. Form 3, form 2 ilikuwa ni changamoto sana. Unajua form
Form 1 mnaleta maji mwezi wa kwanza mzima.
yes, ehe. Baada ya hapo mtavuka form 2, form 3 kwa sababu pale najua mnajidai ndio mnaenda kuingia mwaka wa mwisho. Kwa kidogo mnakuwa ni nundu sana hapo kichwani, unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inakuwa form 3 maji na wenyewe yahusike.
Bwana.
Mhm.
Sasa kwa nini nimekwambia hivyo? Sasa hivi huo utaratibu umepigwa marufuku.
Mhm.
Ole wenu.
Ole wenu.
Ndugu zangu walimu, ole wenu watoto waonekane na vigeroni wanapeleka maji shule.
Miundombinu ipo.
Utaratibu huo umepigwa marufuku. Ngoja tutafika tu taratibu.
Tutafika tu.
Nipeleke taratibu.
Ehe.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika habari hapa inasema serikali yazuia wanafunzi kubeba vidumu shuleni.
Gwiji la habari. Mhm. Ndio.
Mwigulu aagiza shule zote ziwe na maji.
Mm. Mm.
Yaani shule zote Tanzania ziwe na maji.
Ndio.
Habari za kutuma mtoto njoo na kidumu.
Ndio.
Hiyo habari ife.
Eh?
Unasemaje?
Ife.
Ifwe.
Ifwe kuanzia leo.
Ngoja kwanza tumsikie mheshimiwa pia, alafu utakuja uniambie ilikuwa na kuathiri vipi ile ukisikia kesho zamu yenu kuleta maji.
Mm.
Mheshimiwa PM,
Maji hayana mbadala. Kwenye usafiri ukikosa bajaji unaweza ukapanda pikipiki, unaweza ukapanda bodaboda. Maji ni maji yenyewe, na tumekubaliana Mheshimiwa Waziri, tunapoelekea huko huku mbele tunakokwenda, taasisi zote hizi zinazokusanya watu ziwe na maji. Na kwa kuwa leo mko hapa wakurugenzi pamoja na watendaji wakuu, tunapotoka sasa hivi tunavyosema tupate maji kila kijiji, vijiji vyote vilivyosalia, wekeni pia kwenye diary zenu. Sitaki kusikia wanafunzi wanaenda na vidumu vya maji mashuleni. Kila shule ya msingi ya sekondari iwe na kisima cha maji, wanafunzi wapate maji pale pale. Hii mambo ya kila mwanafunzi amefunga na kigudulia pembeni, hii mambo ya zamani haya. Kila shule ya msingi ya sekondari pawe na maji.
kila sekondari pawe.
Kuwe kuna maji.
Sasa niambie, ulikuwa ukisikia darasa la 3 au form 3 kesho zamu yenu kuja na maji, ulikuwa unajisikiaje?
Mm.
Tuanzie hapo.
Kwanza nilikuwa najisikia vibaya.
Yeah.
Kwa nini nilikuwa najisikia vibaya? Unakuta kwanza saa 12 unatakiwa umefika kuhesabu namba.
Yep.
Alafu wakati mwingine huko vijijini maji pia yanasumbua. Wakati mwingine unakuta unagombana na wazazi. Eh? Yaani wewe unakuta labda umechelewa kutoka shuleni. Jioni ukifika kuna shughuli za hapa na pale. Kwa hiyo kuna ile kidumu au lita 5 hiyo. Lita 5 ni nyingi. Unajua sio ndogo eh. Alafu wakati mwingine vijijini maji yanasumbua. Alafu kesho naambiwa uje na lita 5.
Uje na
Unaona eh? Sasa pia shida nyingine kile kidumu chenyewe kukibeba pia ni changamoto. Kwa sababu gani? Kinahitajika. Si unajua tena maisha.
Lazima uwe muscles club kidogo.
Muscles yani kidogo. Sasa unakuta uko darasa la 3 unatakiwa kimbizane kwa hesabu namba saa 12, unatakiwa uwe smart, yani na ile baridi ya kijijini asubuhi na mapema kama mfano umande wa asubuhi saa 10 na ngapi ile?
Umande 12 ile.
Saa 12 ile unakimbizana kwa hii namba. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inatia ugumu. Alafu wakati mwingine unakuwa unawaza tu maji, ufagio na vikuni vitatu vya kupikia kule shuleni.
Umeenda mbali.
Eh? Yani lazima uwaze. Yani kiukweli, yani uwazi tena masomo, yani kidogo, yani unaanza kuwaza maji, kidumu, kuni.
Kuni. Sasa yote tisa, hiyo ndio ikafanya watu waanze kuona kama inawezekana bora niwe prefect, yaani bora niwe kiranja.
Yani Unaona? Niwe kiranja.
Lakini msingi ni kwamba nafikiri ni hatua nzuri kwa sababu kama ulivyozungumza kuna migogoro mingi ile.
Mm. Mm.
Yaani unakuta mama anagombana na binti yake au kijana wake, wewe kila siku maji shule na nini na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Na tunajua shule maji yanatumika kwenye shughuli nyingi. Kwanza kudekia madarasa, kudekia ofisi za walimu, kudekia vyoo, kuna shughuli za kumwagilia maua.
Yes. Mm. Ndio.
Si unaelewaga tena kwenye kiangazi kuna kuwaga na changamoto sana pale.
Mhm. Naelewa, naelewa, naelewa.
Labda mtazamaji unatazama kupitia mitandao yetu ya kijamii, tuambie unakumbuka nini wakati unasoma shule? Kwa sababu kuna mtu kuna wakati unaweza ukachapwa viboko.
Ile na ile baridi ya asubuhi.
Alafu kuna walimu wana sifa shuleni. Unasikia Ambao hamna maji pita huku.
Eh. Wakati mwingine hawajali kwamba pengine unapitia changamoto gani.
Wewe utasikia tu mwalimu anasema ambaye hana maji
lita 5. Na ukija una zile lita 2, kuna ile lita 2 Lita 3, unaona,
lita 2 au lita 3. Sasa teacher ana categorize pale. Ambaye hana maji lita 5 pita huku.
Njoo hapa.
Wale wa lita 3 viboko kadhaa.
Wakati mwingine pia unaweza kuwa una dumu lako zuri ukaliweka kwenye ile sehemu ya kuhifadhia maji, kesho baadaye hulipati. Nayo changamoto nyingine inaanzia hapo. Kirudi nyumbani kibano. Dumu liko wapi? Na ulipeleka maji. Kesho mzazi akuruhusu tena ubebe ile galoni.
Kwa hiyo ukipoteza kibano shuleni, kibano Noma.
Changamoto. Kibano nyumbani.
Wakati sauti za ndege zikiliita jua, ruhusu.